Mwanaidi Muhindi anasema asalamu alaikum. Mitandao ya simu inakuwa na michezo ya bahati nasibu, unashiriki kiasi kidogo cha pesa na unaweza ukashinda simu, gari au pesa kwa kushiriki na kiasi hicho kidogo tu cha pesa. Je, shekhe, hii ni sahihi?
Kwenye mtandao, hebu ungerudia swali, unaweka pesa yako
Yaani anakusudia mitandao ya simu, wakati mwingine wanakutumia message kwamba jibu ujumbe huu labda kwa kutuma ili uweze kushinda gari, simu au pesa.
ndio ili uweze kushinda.
Sasa anauliza kushiriki michezo kama ile ni sahihi?
Hata mimi simu yangu inapokea kila wakati, namba yako imechaguliwa katika watu 100 tu. Kumbuka ya kuwa ukishiriki, ukijibu hili swali utajipatia milioni 100. Mimi huwa napuuza. Muislamu ukikubali kujibu message kama hizo na ukashiriki mashindano kama hayo, ukumbuke ya kuwa umeshiriki katika kamari na kubeti, kwa sababu haya mashindano yanayoendeshwa na kampuni mbalimbali za simu hakika na bila shaka ni kamari iliyo wazi kwa mujibu wa dini yetu tukufu ya Uislamu. Ikitokea hujashiriki kabisa, wenyewe wamejikoroga, wamebugi step, wanakupigia simu umeshinda, wanawachuoni wanasema hii ni haki yako, ni mali ya Allah, wewe uchukue, kwa sababu hakuna pahala umeshiriki. Wewe mwenyewe unashangaa, wapi mimi nimeshiriki mpaka mnanipigia tena? Wanasema wanachuoni wakatalie, waambia mimi sikushiriki, mimi sitaki. Hapana, umeshiriki, umeshinda, haki yako hiyo, njoo uchukue. Wanasema hili ni mali ya Allah, amekupa wewe, ichukue na usiwachie. Ukiwaachia wataendelea kutumia katika maovu, itumie wewe kwenye mambo ya kheri. Lakini in short, jibu la swali, haturuhusiwi kushiriki katika mashindano kama hayo kwa sababu ni kamari iliyo wazi.
Kishki TV, nuru ya dini yako.